Baada ya kuacha kazi. Na ndio askari nilikuwa navua mimi.
Mm.
Choma chokaa, kuvua, nilikuwa
Ah. Kabla ya kuingia uaskarini huku nyuma huku kwenye ujana wako ulipitia kwenye vitu gani na gani?
kwanza kuvua ndio ilikuwa kazi yangu kubwa sana hiyo, na kuchoma chokaa ndio ilikuwa kazi yangu sana hiyo.
Ndio. Wapi umefanyia?
Chokaa Kiwengwa na kuvua Kiwengwa, bahari ya Kiwengwa hiyo ndio ilikuwa nifanya kazi hiyo nao miaka mingi sana.
Eh. Mm. Kwenye nje hiyo kama hivyo unavyosema nje.
Kutia, nilikuwa nakutia dawa majumbani.
Ah, kutia dawa majumbani.
Lakini nilikuwa pia kazi ya serikali mwaka 63 hiyo.
Ah, 63 kabla ya mapinduzi hapo.
Nilikutia kabla ya mapinduzi nilikutia dawa majumbani.
Ah. Na hapo kwenye ujana wako pengine katika vitu ambapo ikiwemo vipaji ambavyo unavyo au vitu vingine ambavyo ulikuwa unavyo nini?
Kucheza mpira.
Kucheza mpira ulikuwa unacheza?
Nacheza mpira nao. Na nilikuwa mkali sana right wing.
Ah.
Nikupita bwana ushuhudie Mungu tu basi.
Eh.
Maana nilikuwa na mbio nyingi sana.
Eh.
Nilikuwa na mbio nyingi sana sana wakati nilipokuwa mzima. Nicheza mpira sana sana. Nilikuwa siku zote tunalifunga shamba zote.
Kwa hiyo hukutaka ulipokuwa polisi hukutaka kucheza mpira tu, lakini mpira ulikuwa unaweza.
Nilikuwa naweza.
Eh.
Nilikuwa kucheza mpira. Polisi nilikuwa nakwenda mbio.
Ndio.
Na nilikuwa napata ushindi.
Ah, kwenye polisi.
Kwenda mbio. Nilikuwa nakwenda mbio. Na nilikuwa 400 mita na za vijiti vile.
Mm.
Nilikuwa mkali sana kweli kweli.
Uliwahi kuniambia kwamba uliwahi kwenye mambo ya ushairi haya na nini nayo vipi?
Lakini siku masana maka tu Karume nilikuwa natunga ushairi sana sasa.
Eh.
Nilikuwa na, lakini sasa tena tumeacha sasa.
Kabla ya mapinduzi hapo.
Kabla mapinduzi, kabla mapinduzi. Baada mapinduzi tulikuwa na mashairi.
Baada ya mapinduzi. Kwa hiyo ulikuwa unatunga halafu unaghani mwenyewe au unatunga halafu unawapa?
Na gana. Natunga tu napeleka kule, lakini zamani sana, maana kiasi miaka 60 sasa hivi.
Mm. Eh.
Maana toka tu bado sio bado mdogo siku hizi, kama miaka 20, sasa miaka 82 sasa hivi miaka.
Ah, mashallah. Unajua wanasema mambo ya vipaji, mambo ya vipaji hivi inakuwa wanasema wakati mwingine kama baskeli vile. Baskeli ukijua wewe hata ukifika wamni gani itakushinda ile nguvu, lakini unakuwa unavyo na unavyo unakuwa una idea nayo.
Baskeli nilikuwa ndio. Ndio. Navyo.
Kwenye hebu hapa kwenye ushairi unakumbuka mashairi gani ambayo uliyatunga na yalikuwa yanatoka kwenye nini Radio Tanzania?
Sio Zanzibar Zanzibar.
Yalikuwa yanatoka siku hizo. Kama shairi gani unavyokumbuka?
Bismi, ngoja. Ngoja nikumbuke moja. Mtachoka nimefika, taratibu wangu mwendo, sikosi la kuandika, daima sikai kando, mwenye namtaka tujue kimnondo, kapo unalopenda chagua kumpenda.
Yeah. Yeah.
Maana usimpende kiumbe mbaya haji umwendo. Nalo kama embe kelele kama mshondo, mwepuke mnywa pombe akishaliwa uhondo.
Na hii ulikuwa ndio kulikuwa kuna watu maalum unawatungia wao
Wanakwenda na nilitunga shairi la Karume.
wanaghani. Mm.
Watu wengi niliwasikitisha alipouliwa. Kidogo tongula wetu baba, wetu baba aliyependa kwa huba kosa gani? Mimi nishalikosa, lakini zamani sana nilitunga shairi yani.
Mm. Unaweza ukalikumbuka kidogo hivi
Ngoja nilikumbuke. Ngoja nilikumbuke. Wetu baba, wetu baba aliyependa kwa huba kosa gani kali chalikosea bwana zamani sana.
baada ya kufa Mzee Karume.
Baada ya kufika Karume, amani sisi tuwe tunampenda sana, tulisikika sana kufa Karume.
Mm.
Tulumia sisi tuliumia sana kweli kweli. Sana kweli mpaka nikafikiri basi machozi yanatoka.
Mm.
Maana katika mtu alikuwa mkweli katika kiongozi wa Zanzibar peke yake Karume peke yake. Tena hao wengine wamefuata baadaye tu basi. Na hiyo siku aliuliwa sisi tuliumia sana. Kuna watu wanasema kufa kwa Karume wamekufa askari chungu nzima. Si kweli. Sikiza uzo Bakari, kafa askari mmoja alomua Karume.
Mm. Mm.
Ndio alokufa basi, na ikapigwa na usalama. Huyo Humudi huyo yeye kapigwa na usalama. Hakufa askari yoyote. Maana baada yule baada kuingia Humudi pale kumpiga Karume, yule pale pale akapigwa.
Mm.
Sisi tukapata habari tunakwenda ziwani, tukaingia ziwani, tukaambia upesi kila mtu bunduki akae mwanako nafasi yake.
Mm.
Hakufa askari wengi, lakini watu wanasema hakuna.
Sasa hivi unapata nafasi ya kusikiza mashairi?
Nasikiliza sasa hivi baada masaa mengine wana mazuri, lakini wengine wanatukanana.
Unayaonaje mashairi ya sasa hivi? Eh.
Wengine mazuri, wengine wanatukanana. Hakile mfano kama nyimbo sasa hivi. Sasa hakuna nyimbo sasa hivi, kuna matusi tu basi.
Unavyoyasikia mashairi au sasa hivi akija mtu anataka umtungie shairi unaweza kumtungia?
Lakini si kwa ghafla. Nifanye nipate muda kwanza. Maana sasa vile vina mpaka vina vile vioane vina. Lakini sasa mtu anatunga hili kinakuwa hachendi kama kawaida. Anatunga tu shairi, lakini shairi hasa vile cha mwanzo mpaka mwisho vile vinakwenda uzuri. Lakini mtu atunga shairi vina kinakwenda huko kinakwenda kulia. Lakini nasikiliza kwa Jumatano ndio inakuwa Zanzibar natoka. Kila Jumatano Zanzibar wanatoa mashairi. Kila Jumatano baada ya saa 10 wanatoa mashairi.
Ndio.
Zote huwa nayasikiliza.
Na
Lakini mingine mazuri, mingine ndio soma tukuma twende.
kuna wale ambao wana vipaji vya kutunga pale kwa pale, pale kwa pale, mtu
Kama huyu nani huyu nani huyu nani huyu Zero Kasorobo, yule yuko mbali yule.
zero kasorobo.
Hata mimi singine namfuata, lakini si katika mhadhara.
Ndio.
Namfuata kwa siku akasema mimi mjaribu mimi nitunge. Anakuja lakini si aghalabu sana. Jambo ukiliacha na linakuacha.
Kwa.